Sura ya 14 mstari wa 7 anasema, kwani yapo matumaini kwa mti ukikatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake hayatakoma. Kumbe yale yaliyochipua yakakatwa, maisha yaliyoanzwa yakakatwa na wanadamu, yatapochipushwa na Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kuyakata tena. Kwa hiyo mpaka anasema kwamba yaliyokatwa yatachipuka tena, maana yake alishajua, maana yake alishamwona Mungu katika kona hiyo. Tuangalie Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12 ili uone kilichokuwa kimekatwa ni nini, na mpaka yeye akasema kimekatwa, lakini kitachipuka na machipukizi yake hayatakauka.
Nitasoma Ayubu 1:1, imeandikwa:
Mpaka 12, twende.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
alikuwa akiitwa Ayubu.
jina lake aliitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
Huyu mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
ni mmojawapo wa mcha Mungu
na alikuwa ni mcha Mungu kama wewe unavyomcha Mungu, na alikuwa anachukia uovu kama anavyochukia uovu.
na kuepukana na uovu. Kisha alizaliwa kwake wana saba,
Watoto wake aliokuwa nao ni wana saba na mabinti wangapi? Watatu.
Naye alikuwa ni kondoo 7,000
Mali zake zinatajwa.
Na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500.
Kama pale mbele na wafanyakazi.
Walikuwa ni wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote
Huyu mtu alikuwa mkuu sana katika ile nchi ya Usi.
katika upande wa mashariki.
Ehe.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja.
Hata hivyo, pamoja na mali alizonazo, watoto wake walikuwa na desturi ya kukutana pamoja, kula na kunywa, lakini pia walimtukuza Bwana.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ehe.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao
Ilikuwa kipindi cha karamu zao zimetimia, wakati sasa wa kumwabudu Mungu.
zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ayubu alikuwa na tabia ya kutakasa watoto wake.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa
Yeye alikuwa akiamka asubuhi ili kuwasogeza watoto wake mbele za Bwana, akihisi ya kwamba inawezekana wanangu pitapita yao watakuwa wamekosana na Mungu. Ayubu hakutaka kukosana na Mungu kwa namna yeyote.
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi
Ehe,
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
ehe.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu waliokwenda kujihudhurisha,
Ikawa siku moja sasa wako kwenye ibada,
Shetani naye akaenda kati yao.
wako kwenye ibada, shetani naye akaenda katikati yao.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana anamuuliza shetani,
umetoka wapi?
Ehe, shetani akajibu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka
Shetani akamjibu Bwana akasema, mimi natoka katika kuzunguka zunguka.
na katika kutembea huku na huko na huko.
Kazi yake ni kuzurura zurura, anatafuta tu kumpelekea kifua kikuu, anatafuta kumpelekea kansa, anatafuta kumpelekea umaskini. Ndio maana unasikia kila siku ndoa inalia, wameachana, wameachana. Kale kajamaa kanako zurura zurura kameshafanya yake.
Ni kweli baba.
Hello, endelea.
Halo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Mungu anajisifu na Ayubu kwa sababu Ayubu ni mcha Mungu. Ayubu ana mali lakini haringi. Ayubu yupo pale ana utajiri lakini hana tatizo nao. Anasema Mungu anamuuliza shetani, haya, katika kuzurazurura
mwenye kumcha Mungu na mwelekevu na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Shetani anamwambia Mungu, kwani unafikiri huyo Ayubu anamcha Mungu bure? Huyo Ayubu anakuabudu bure? Si hayo mamali umempa? Niseme nisiseme?
Sema baba.
Wana wa Mungu, Mungu anapokujalia hata afya, shetani hapendi.
Ni kweli baba.
Yaani hata ukipata kazi, shetani hapendi.
Ni kweli baba.
Hata ukiwa na biashara, shetani hapendi.
Ni kweli baba.
Anatamani ukae kinyonge, ukae kwa mateso.
Ili ikiwezekana uende kwa wachawi, kwa waganga, kwa nani. Endelea.
Wewe hukumzingira kwa ukingo
Shetani anamshawishi Mungu, hukumzingira kwa mali nyingi. Endelea.
Pamoja na nyumba yake, na vitu vyote alivyo navyo, Kazi za mikono yake umezibarikia.
pamoja na nyumba yake, na vitu vyote alivyo navyo. Alafu shetani anamwambia Mungu, angalia kazi za mikono yake umezibariki,
nayo mali yake umeiongeza katika nchi.
Mali yake umeiongeza katika nchi. Hataki mali iongeze, hataki aone ukifanikiwa. Shetani hataki aone ukiwa tajiri, hataki aone ukiwa na maisha mazuri. Anasema mali yake si umeiongeza. Endelea.
Lakini nyosha mkono wako sasa.
Anasema kama unabisha wewe unajisifu na Ayubu, piga mali zake uone kama hajakutukana mbele za watu.
Uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo
Bwana akamwambia Shetani, yote aliyonayo na kukabidhi, nenda kapige,
yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake,
ila yeye usimguse, Yeye mwenyewe usimguse.
yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa
Shetani akatoka kwenye uso wa Bwana. Ayubu, neno linasema na Mungu anasema usimguse Ayubu, lakini Biblia inasema kwamba Ayubu aliota majipu mwili mzima. Sasa nauliza, yeye ni nani? Ayubu ni nani? Unakuta kinachoongelewa ni ile nafsi hai. Mwanzo 2:7 anasema Mungu akachukua udongo akapulizia pumzi, alipomaliza kupulizia pumzi mtu akawa nafsi Mungu anapokuangalia haangalii hilo ni mwili lako kama lilivyo, anaangalia ile nafsi aliyoiweka ndani yako.
hai. Amina.
Anachoangalia ni kile alichokuazima, kile alichokukodishia, ule uhai, ile uzima aliyokupatia. Ndio maana mtu akifa hadi jina linabadilika, anaitwa marehemu.
Ni kweli baba.
Kile Mungu alichokiweka kimeondoka.
Ni kweli baba.
Anasema gusa vyote, changu mimi nilichokiweka usiguse. Gusa vile ambavyo vinapatikana kwenye hii dunia. Gusa ng'ombe wanaozaliana, gusa kondoo kwa sababu hao 7,000 walizaa mpaka wakafika 7,000. Inawezekana walianza wawili, inawezekana walianza 100. Hao punda walizaliana, mali ziliongezeka.
Amina.
Anasema hizo mali ambazo zinatafutwa piga. Hello.
Hello.
Someni, endelea hapa.
13. Nitasoma. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake.
Ikatokea siku moja hao wanawe na binti zake
walikuwa wakila na kunywa divai.
Walikuwa wakila na kunywa divai Katika nyumba ya ndugu yao.
katika nyumba ya ndugu yao. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia,
Mjumbe mmoja akaja kwa Ayubu.
Hawa ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha.
Umesikia wale ng'ombe niliokutajia Maksai? Hao ng'ombe walikuwa wakilima.
Na hao punda walikuwa wakilisha.
Na punda walikuwa wanakula.
Karibu nao.
Karibu nao.
Mara wakaja.
Mara wakaja Waseba.
Mara Waseba wakashambulia.
Waseba wakaja wakashambulia.
Wakawachukua wakaenda nao.
Wakaja wakashambulia wakaondoka nao. Sasa nikuulize kitu. Aliyetoka kwa Mungu, waliyekuwa wanaongea na Mungu ni shetani na Mungu. Ni sawa sio sawa?
Ni sawa baba.
Wanaokwenda kwa Ayubu sio shetani tena. Wanaenda watu gani?
Waseba.
Shetani hataki kujulikana anapotaka kuharibu ndoa, biashara. Yule anayekujua anakupiga, lakini hujui kama ndiye anayekupiga. Yaani anatuma mtu mwingine kabisa. Wewe unakaa unapambana na huyu, kumbe anayekupiga yupo hapo hapo.
Naam, wamewaua hawa watumishi wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona. Mimi tu kukuletea habari.
Hiyo ni habari ya kwanza inaenda kwa nani?
Kwa Ayubu.
Kwa Ayubu. Anayeongea na Mungu ni shetani. Kwamba wewe shetani unatoka wapi? Natoka kuzurura zurura. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Nimemuona, ila umempa mali. Haya, nenda kapige mali, yeye usimguse. Shetani anatoka pale, hataki kuona kama shetani. Kakusanya Waseba, kaenda kachukua mali, afu kamjumbe kanaenda eti Waseba walikuja. Wakati wajumbe wametoka mle mle, Waseba walikuja wakachukua mali zote, wakaua watumishi, ni mimi tu nimebaki kuletea habari. Kwa nini abaki? Nakuuliza, kwa nini abaki? Anabaki ili akuletee habari zikuumize. Naomba nikusaidie kabla sijaenda mbali. Ujitahidi sana mtu anapokuletea taarifa Kwenye maisha yako usizipokee haraka haraka, hata kama ni mama yako, hata kama ni mjomba wako. Oh, unajua nikwambie, mume wako nimemkuta sehemu, msikilize, mwambie asante, alafu chukua poteza. Maana wakati mwingine huyo naye alikuwa mume kwenye chama, walikuwa wanakunywa wote, walikuwa wanalewa wote, amekuja tu apasue moyo wako akuwekee pressure na kisukari.
Ni kweli baba.
Yeye ameleta pressure, yaani kula wameshakupiga, wamekula mshahara wa mume wako, walichokuletea sasa ni kisukari na pressure.
Ni kweli baba.
Eti unajua wasema amekuja wakachukua ngapi? Ulitumwa uniletee hizo taarifa?
Hapo sasa.
Na wewe wamekuachachaje? Umewafanyia muujiza gani mpaka akuache? Uwe makini na taarifa unazoletewa kwenye maisha yako.
Amina.
Endelea.
Huyo alikuwa akali akinena,
Wakati anaendelea kuongea,
na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao.
na mwingine akatokea.
Naam, wamewaua wale watumishi wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Mpaka hapo tunapoongea tayari kondoo 7 wameshapigwa, wameshakatwa. Ndio maana nikasema kwamba yaliyokatwa yatachipuka tena.
Tena.
Kondoo 7 wameshapigwa na Wakaldayo. Kaleta taarifa. Naomba Mungu anisaidie unielewe. Yaani chukulia kondoo 7 waondoke. Picha ulionayo, mtu kuku akiibiwa mpaka anaenda kwa waganga anaua watu. Yaani kuna mtu anaweza akaibiwa kuku, sema ehe, akaenda kuloga kuku huyu Lakini Ayubu kondoo 7 wamechukuliwa, kanyamaza.
mmoja.
Ngamia 500 wamechukuliwa, kanyamaza. Endelea.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine kusema,
Wakati huyu naye anaongea hajamaliza, akatokea mjumbe mwingine.
Wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ikaipiga hiyo nyumba pembe zake zote nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Yaani unaambiwa upepo umepiga pande nne, alafu kaua watoto wote 10. Alafu kajamaa kanakuja kanaleta taarifa, ni mimi tu niliyepona kukuletea habari. Ni mimi tu kukuletea habari. Sio kila habari zinazokuja ni habari njema. Hello.
Hello.
Endelea.
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake.
Ayubu akainuka akararua joho lake.
Kisha akanyoa kichwa chake.
Na akanyoa kichwa chake.
Akaanguka chini.
Kwanza kumbuka, hakutenda dhambi ya aina yoyote. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya mali zote kupigwa, watoto wakapigwa, nyumba ikapigwa. Hello.
Hello.
Mambo yote kukatwa, sema kukatwa.
Kukatwa.
Neno la Mungu linasema Ayubu akanyoa na mwisho akapiga magoti, akaenda kifudifudi. Yaani ukisikia ameenda kifudifudi, kifudifudi ni kunyenyekea. Yaani kuona kwamba anyway mimi nimezaliwa uchi nitarudi uchi. Hakuna lililo jema zaidi ya Mungu. Mimi ni udongo na udongoni nitarudi.
Amina.
Manake anazima taa, anazima macho ya kawaida kwamba hata nyumba nilionayo ni mabati tu na masumenti na udongo. Nyumba nilionayo ni matofali, lakini wewe Mungu ni wa thamani kuliko kitu cha aina yoyote kwenye maisha yangu.
Amen.
Ni kweli wamekata ndoa yangu, ni kweli wamekata biashara zangu, ni kweli wamekata watoto wangu. Watoto wangu sasa hivi hawaendi shule, wamekaa nyumbani, hada hakuna kwa sababu wameshaniwekea madeni. Bado wewe utaitwa Mungu. Mmeyakata yote, lakini yaliyokatwa yatachipuka tena. Unamtafuta nani? Bwana. Wewe anakatwa, unabadilisha bodaboda, bodaboda nipeleke Nyahunge.
Sema baba.
Tunawahi kwa mganga.
Hapo
Watoto wa mganga wenyewe hawasomi. Wewe unaenda kumuelezea habari ya watoto wako hawasomi. Hapo sikumekucha. Malizia pale mwanangu, nataka niombee watu.
Akasema, mimi nalitoka tumboni.
Akasema, Anasema hata hivyo tumboni kwa mama yangu nalitoka bila kitu.
Nilitoka uchi.
Wala sikuja na kitu chochote.
Nami nitarudi tena.
Na hata hivyo nitarudi tena huko.
Vile vile.
Vile vile.
Bwana alitoa na Bwana
Bwana alitoa na Bwana ametoa. Lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa. Maana yake Mungu amenikabidhi. Na kama yeye ndo atakuwa ameviondoa, yule yule aliyenipa anaweza akanipa tena. Ndio maana utajiri sio vile vitu ulivyo navyo. Utajiri ni neema Mungu aliyoiweka kwako. Ile neema Hata vitu vikiondoka, neema ina uwezo wa kuvuta tena.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Yaani sifa yangu mimi sio idadi ya watu waliokopo hapa. Ufahari wangu ni kutembea na Mungu. Nikija hapa wakiokoka wawili nasema Bwana ni wa kwako.
Amina.
Nikienda pale wakiokoka wanne nasema Bwana ni wa kwako.
Amina.
Kwa sababu hata asipookoka hata mmoja, neema kwa kuwa ninayo na Bwana amenipa hiyo neema, nitaipeleka Katoro, nitaipeleka Mwanza, Bukoli, wapi, na watu wataipokea.
Amina.
Kwa hiyo hata kama ulipoteza ndoa yako, Bwana bado yupo kukurudishia.
Amina.
Yule Mungu aliyekupa ndoa mwanzoni ana uwezo wa kuirudisha tena.
Amina.
Ndio hilo andiko sana liona la Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, yaliyokatwa yatachipuka tena. Maana yake kama uchumba ulikatwa, pale ulipopata mchumba watu wakaweka kauzibe. Hujawahi kuona mtu anapata mchumba alafu watu wanamwambia mchumba wako ana ukimwi?
Ni kweli baba.
Yaani wewe umeisha. Hey, na kusikitikia vidonge utatumia mpaka kufa.
Kweli baba.
Hataki maisha yako yaende.
Ni kweli.
Hujawahi kuona mtu anafanya biashara eti anaenda kununua nyankumbu, akinunua kwako anaona utakuwa tajiri.
Ni kweli baba.
Wapo. Nataka nikuambie Bwana aliyenituma mahali hapa, Ayubu anasema yaliyokatwa yatachipuka tena.
Amina.
Inawezekana ni biashara yako waliikata kichawi, inawezekana ni uchumba waliukata kichawi, inawezekana ni mahusiano waliyakata kichawi, inawezekana ni huduma waliikata kichawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nimekuja kwa ajili ya kufanya maombi, maombi maalum ya kwamba yaliyokatwa yatachipuka.